Waandishi wa habari, nimewaita hapa ili tuweze kutoa taarifa, lakini na Watanzania pamoja na wananchi wengine walio nje ya Tanzania katika ujumla wao juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye anatarajia kufanya ziara katika mkoa wa Pwani siku ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2002, siku ya Jumatano. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Pwani ulipata heshima kubwa sana, ambapo chuo cha uongozi cha Julius Nyerere kimejengwa katika mkoa wetu wa Pwani katika wilaya yetu ya Kibaha. Chuo hicho kinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama rafiki vya ukombozi, vyama vya ANC, ZANU PF, SWAPO, MPLA. Kwa chama hiki ni chama ambacho chuo hiki kinamilikiwa na vyama vyote ambavyo vilikuwa vikishirikiana katika harakati za kukomboa nchi zetu kusini mwa Afrika. Chuo hicho kinatarajiwa kuzinduliwa tarehe 23 mwezi huu, na mgeni rasmi atakayefanya uzinduzi huo ni Mheshimiwa Rais wetu wa Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa maana ya wiki ijayo.
Tunafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kimeunda serikali iliyo madarakani. Mheshimiwa Rais atakapokuja kufanya uzinduzi huo, anakuja kufanya uzinduzi wa shughuli ya chama, lakini bado vile vile ndio mkuu wa serikali. Sasa mimi nichukue nafasi hii kuwaomba sana wakazi wetu, tumepewa heshima hiyo, tunapata ugeni mkubwa, tujitokeze kwa wingi sana kuweza kumlaki Mheshimiwa Rais. Lakini kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzo kwamba chuo hiki kinamilikiwa na vyama rafiki vya ukombozi kusini mwa Afrika. Kwa maana hiyo vyama hivi na vyenyewe vitashiriki, makatibu wakuu wake pamoja na watendaji wengine wa vyama hivyo wanatarajiwa kuhudhuria. Sasa utaona kwamba mkoa wetu utakuwa na ugeni mkubwa sana na ni tukio la kihistoria. Nitoe rai kwa wakazi wenzangu wote wa mkoa wa Pwani, kama ambavyo iko desturi yetu, tujitokeze kwa wingi sana kuwalaki wageni wetu wale ambao watatangulia kufika kabla ya siku ya tarehe 23, lakini na siku ya tarehe 23 yenyewe. Kwa mujibu wa taarifa tulizopewa na Chama cha Mapinduzi ni kwamba tarehe 22 kuna uzinduzi wa barabara ya kilomita 2 inayokwenda katika chuo hicho. Uzinduzi huo unatarajiwa kufanywa na Comrade Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, akishirikiana na makatibu wakuu wenzake kutoka vyama hivyo rafiki. Kwa hiyo vile vile nitoe rai tujitokeze kwa wingi katika kufanikisha matukio yote haya mawili. Tukio la kwanza litaanza tarehe 22 la uzinduzi wa barabara litakalofanywa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akishirikiana na makatibu wakuu wenzake, na tukio la pili ambalo ni kubwa ni tukio ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, atafanya uzinduzi rasmi wa chuo hicho.